Usichokiamini ni kwamba tunaye mwamuzi professional kabisa. Sijajua kama ana beji ya FIFA, ana beji ya CAF, ana beji ya TFF, lakini
Juma Mgunda alikuwa na mkataba, si ndio? Alikuwa na mkataba na Coastal Union. Yaani anapigiwa simu moja mpaka kofia kaisahau kwenye kijiwe cha kahawa alipokuwa anakunywa kahawa. Kweli? Sasa wewe utasema kocha unajiheshimu vipi? Yaani wewe una mkataba na timu yako.
Lakini mkutana naye unaona shughuli ambao anaapa Juma Mgunda.
Nasema hivi, lakini anatupa shughuli lakini anafungwa kwa sababu hajiamini. Juma Mgunda amewazalilisha makocha wa Kitanzania.
Kwa nini? Kwa nini?
Juma Mgunda anapaswa kuomba radhi, atoke mbele za watu aombe radhi kwa makocha wote wa Kitanzania kwa sababu amewazalilisha sana. Kwa sababu wewe una mkataba, si ndio? Unaifundisha timu ambayo alikuwa anaifundisha Coast. Anapigiwa siku moja, simu moja tu. Ameacha mpaka kofia yake pale kwenye kijiwe cha kahawa kwenye meza.
Uliona wapi Makame bana hiyo?
Ametimka. Mbona hizo zipo? Sisi tuna watu ambao wako kule Simba.
Kabisa.
Habari mimi nazipata kirahisi sana pale Simba. Hata hiyo habari ngumu mimi naipata kwa sababu nawajua. Simba mimi nawafahamu.
Lakini si uliona shughuli yake Malawi kule, game yake ya kwanza wanapata ushindi wa magoli 2.
Unajua Simba ni timu fulani ambayo inaingia kirahisi sana kwenye mitego. Ushaelewa? Mimi naambia ni ile Simba game kategwa.
Kabisa.
Amewahi kula mtego kama huo Msumbiji. Akaja hapa kamaliziwa hapa. Simba amewahi kutegwa Botswana na Jwaneng Galaxy. Alitegwa akaingia kwenye mtego. Kashinda goli ngapi jamani alishinda? Tena zile goli na Boko alipiga moja. Boko walifunga goli mbili, si ndio? Walivyokuja hapa hapa wakamaliziwa hapa. Ushaelewa? Na safari hiyo wamekubali kuingia kwenye mtego ambao huu mtego ni mgumu. Nieleweni na kwambieni Simba atoboi.
Boko anafunga lakini
Simba raundi inafuata afiki kwa sababu wale mimi nawajua wale Nyasa Big Bullet jamani.
klabu bingwa.
Mimi siongei tu kwa sababu naongea. Pale kuna wachezaji 7 hawajacheza kikosi cha kwanza wale jamaa. Wale wa Nyasa Big Bullet wachezaji karibia 7 hawajacheza, wamewekwa na wale waliochezwa wamecheza lakini sio kiwango kile ambacho tunakijua.
Nyasa Big Bullet.
Na wale ule mtego umewekwa wanakuja kumaliza mechi kwa Mkapa. Naambieni Simba atoboi raundi inayofuata. Mimi sio mchawi wala mimi sio mtabiri, lakini nakwambia hafiki popote.
Lakini Makame, hauoni kama nyinyi mmepata timu ambayo nataka niseme kama dhaifu vile? Ni unadhani hiyo ndio kipimo?
Kwani kwa nini umesema dhaifu wakati leo hii tumecheza na timu ambayo ilikuwa inashika nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania, si ndio? Yanga tulikuwa watatu. Tumemshona ngapi pale? Si amekufa goli 3 na zile 3 ni huruma tu kwa sababu Mtibwa sisi ujue wachezaji wengi tumewatoa kule. Ukiangalia kina Dickson Job tunao pale, kina Msheli wapo pale, kina Kibwana Shomari tumewatoa kule wanacheza Yanga. Kwa hiyo kuishushia timu ambayo kidogo mmewahi kufanya nao biashara kipigo cha goli 5 6 mwanzoni mwa ligi, nayo hii inatia ukakasi. Hatuna wasiwasi, ndio maana tumeshinda goli 3. Lakini kama tungekuwa tumeamua kushona goli zilikuwa ni 5 leo. Kama sio 5 zingekuwa 7. Na hili na nataka kuhakikishia mechi inayofuata kwa Mkapa ya ligi ya Yanga kuna mtu atapigwa 9 hapa. Naombeni mshike haya maneno kwa sababu mimi Yanga naifahamu vizuri. Leo Mtibwa tumemheshimu kwa sababu ana baya kwetu. Mtibwa na sisi ni kama ndugu kwa sasa hivi. Yes, lakini kama tungekuwa tuna uadui naye hapa tulikuwa tunaua. Yeah, mimi ndo nawaambia hivyo.
Kuna Makame, mwisho kabisa, ukitazama kiwango cha wachezaji wa klabu ya Yanga sasa kwenye nafasi ya ushambuliaji, Fiston Mayele ameonekana kuwa anafunga day to day. Nataka uniambie kwa spidi aliyomaliza nayo msimu uliopita na hii alioanza nayo, unamwona wapi Mayele msimu huu?
Safari atafunga goli 30.
Unasemaje?
Safari hii Mayele atafunga magoli 30 huu msimu kwa sababu ameongezewa mafundi wa kumtengenezea nafasi yeza kufunga kirahisi. Na wote tumeweza kuona hapa kuna fundi mmoja hakuwepo leo. Mtukutu Super Ben Bernard Morrison angekuwepo nafikiri Mayele asingefunga goli moja, angefunga magoli zaidi ya moja. Lakini akijaribika kitu, nasema pale atakaporejea Bernard Morrison, tukacheza mechi kwa Mkapa na timu yoyote ile au mkoani, na timu yoyote ile, nakwambia Mayele hawezi kufunga goli moja tu kwenye mechi moja. Mayele ni mchezaji wa kufunga hat-trick na Mayele ni mchezaji wa kufunga magoli mawili kwa msimu huu. Sisi tunamuona mbali sana Mayele, na ndio maana nakwambia msimu uliopita amemaliza na goli 16. Alipewa changamoto, alikabwa sana mpaka na mashirikisho alimkaba, lakini wachambuzi pia walimkaba Mayele msimu uliopita. Lakini Mayele yeye alishukuru tu akasema nashukuru kwa sababu si nipo na katia miaka miwili mingine mpaka 2024. Kwa hiyo sasa hivi anacheza ana relax, hakuna mtu wa kumsumbua. Si ushaelewa? Kama hakuna mtu wa kumsumbua na ameongezewa mafundi, kwa nini asifikishe goli 30? Na huu moto mnaouona nyinyi jamani, huu moto wa kupoka mipira ya kafu kila siku. Wewe unadhani kwa nini atafeli wapi kufunga goli 30? Mayele ni mchezaji mkubwa, Mayele ni striker anayehitajika ulimwenguni. Sema Yanga tu ndio ina mahela, ndio maana anashindwa kumnunua kwa sababu na sisi tuna mahela.